Familia inaomboleza.
Hakika kila lililo na mwanzo halikosi mwisho wake.
Wanasema utamu wa mwisho wa maisha ni alama ya mema ya mwanzo.
Naam, vilevile wasemao husema wema siku zote hauozi.
Atakumbukwa kwa mengi huyu mwanahabari mkongwe na mwenye haiba kwa jina Leonard Mambo Mbotela.
Leonard Mambo Mbotela aliyezaliwa mnamo Mei mwaka 1940 mjini Mombasa.
Alikuwa baba wa wana watatu na amefanya kazi katika tasnia ya wanahabari kwa takriban miaka 58.
Ni mwanahabari aliyeeneza upendo na vilevile alikuwa kipenzi cha wengi na chukizo la wachache.
Vilevile amekuwa kielelezo kwa wanahabari na pia kwa wanahabari chipukizi, kwani wanasema hakuna lililokamilika duniani, kwani mwisho wa safari ndio mwanzo wa safari nyingine.
Naam, sauti yake yenye mrindimo itakumbukwa haswa alipokuwa mwanahabari katika kituo cha KBC, ukipenda Sauti ya Mwafrika.
Hakika hatuna maneno ya kutosha ya kumpongeza huyu bwana ambaye tayari ameshatangulia mbele za haki.
Itakuwa ni vigumu kwa sisi wanahabari tuliosalia kuvalia viatu vyake, kwani ni heri tukizifuata nyayo zake ili kuendeleza tasnia hii ya wanahabari.
Ikumbuke kwamba kila mja hupewa uwezo na Muumba, ila ni kila juhudi za kila mmoja ndizo huleta tofauti.
Tumekuwa watangazaji wako wenye haiba,
Mie Jackson Simadoi.
Nami ni mtoto wa mama Mwanahamisi Ibrahim.
Nami jina langu ni Kaberenge Brian.
Machozi yangeweza kukuamsha.